Kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, Global TV Online tumefika hapa kwa ajili ya kukuletea mwendelezo wa kesi nambari 16 ya mwaka 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu. Leo Septemba 28, 2021 ni mwendelezo wa ushahidi uliokuwa unatolewa na upande wa utetezi kwenye kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi, ambapo shahidi nambari 2 ambaye ni mtuhumiwa namba 3 Mohamed Abdullahi Ling'wenya anaendelea kutoa ushahidi, ambapo upande wa serikali unapata fursa ya kumuuliza maswali juu ya ushahidi alioanza kutoa jana Septemba 27. Tayari watuhumiwa wameshawasili katika viwanja vya mahakama hii kwa ajili ya mwendelezo wa kesi, na kama kutakuwa na mabadiliko yoyote basi kupitia tovuti yetu ya www.globalpublishers.co.tz au katika ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Global Publishers tutakujuza zaidi. Ikumbuke kuwa Mbowe na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 6 likiwemo la uhujumu uchumi pamoja na la kula njama ya kufadhili genge la ugaidi. Kwa sasa kesi hii iko chini ya Jaji Mustafa Siyani, na hii ni mara baada ya Jaji Elinaza Luvanda aliyekuwa akisikiliza hapo awali kujiondoa kutokana na upande wa utetezi kutokuwa na imani naye. Na hicho ndicho kinachoendelea katika Mahakama ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi kwa siku hii ya leo. Langu jina ni Felista Masai, nimeambatana vyema na Dennis Mtima kwa ajili ya kukuletea taarifa za kimahakama kwa siku ya leo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.